MZIZE amebaki sio kwa kumfanyia roho mbaya, ila ni mchezaji anayelipwa ghali zaidi Yanga. Ni maneno ya Engineer Hersi ambaye ameweza kufunguka kila kitu kuhusiana na mwenendo wa Clement MZIZE, ambapo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ali Said amesema klabu hiyo haikuwa tayari kumuuza mshambuliaji Clement MZIZE licha ya kupokea ofa nyingi, kwa kuwa klabu hiyo sio kituo cha kukuza vipaji na kuuza, bali ni timu inayohitaji wachezaji wazuri ili kushinda mataji. Aidha, akizungumza kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2025 kwa klabu hiyo, Engineer Hersi anasema nyota huyo amebaki sio kwa kumfanyia ukaidi au roho mbaya, bali klabu imekaa naye chini na kumwongezea maslahi yake, na sasa MZIZE ndiye mchezaji anayelipwa ghali zaidi klabuni hapo, huku ikielezwa kwamba Clement MZIZE mpaka sasa analipa takribani milioni 40 za Kitanzania na anakuwa ndiye mchezaji ambaye analipwa ghali zaidi kunako klabu ya Yanga, ambapo kwa mjibu wa Engineer Hersi anadai kwamba ofa ambazo zilikuja ofa kubwa zaidi. Ofa ya mwisho kabisa ambayo waliipata kutoka kwa MZIZE ilikuwa ni ofa ya bilioni 5 ili aweze kwenda kwenye moja ya klabu zilizopo hapa hapa Afrika, lakini baadaye timu hiyo ilidai kwamba haiwezi kuuza wachezaji kwa kuwa wao hawana utaratibu wa kutengeneza au kukuza mchezaji alafu baadaye waje wamuuze, kwa kuwa sio kituo cha kukuzia wachezaji na kuuza. Hivyo wanahitaji wachezaji ambao watakuwa na quality kubwa kwa ajili ya kuweza kushindana na kushinda mataji. Hivi imekuwa ni kawaida kwa klabu ya Yanga ambapo wengi wanadai kwamba klabu hiyo haina utaratibu wa kuuza wachezaji wazuri, labda kwa hiyo kumetokea dharura sana, huku wengi wakimlaumu Clement MZIZE kudai kwamba kama ameamua kubaki kwenye hiyo klabu basi atapotea, kwa kuwa kuna muda klabu ya Yanga huwa haijali hata kama mlifanya mazuri kiasi gani. Lakini kwa mjibu wa Engineer Hersi anadai kwamba Clement MZIZE wakati anabaki na kuzikataa hizo ofa zote ambazo ziliweza kufika kwenye klabu hiyo, basi waliweza kukaa naye chini. Baadaye kukaa chini akaweza kuzungumzia kwamba ni kipi ambacho anahitaji, ikaonesha anahitaji kwa maslahi makubwa kama ambavyo klabu nyingine zilikuwa zimemwahidi kumpa maslahi makubwa, hivyo wakamwongezea maslahi makubwa na wala hawakutaka kumfanyia roho mbaya wala kufanya ukaidi kwamba wao ndio wana uwezo wa kuweza kumbakiza mchezaji au kumruhusu mchezaji aweze kuondoka.